Jina naitwa Sadok Titus Bakasa, ni mkazi wa Tungi Mnadani hapa Kigamboni. Kwanza sera zilizonadiwa hapa ni nzuri, na ndio maana umetuona tukiwa na shamla shamla, kwa sababu ni sera ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya watu, lakini pia utekelezaji wake kama vijana na wapiga kura wote, mabibi kwa mabwana wenye umri wa kupiga kura na wenye sifa za kupiga kura wakimsapoti Mheshimiwa Kibonde kupitia chama cha Makini, ninaamini kwa sababu ni chache na zina uzito, akiweza kuipata nafasi ya kukalia kiti cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana uwezo mkubwa kabisa wa kuzitekeleza katika 100%, kwa sababu hajazungumzia vitu vingi, amezungumzia vitu vichache ambavyo vinaweza kutekelezeka. Kikubwa kati ya hizo sera zilizotaja, lakini kuna sera nyingine amezungumzia ni sera ya kuhusu upatikanaji wa maji safi. Maji safi ni maji muhimu. Kwanza tunajua kuwa maji ni uhai, tunapaswa kupata maji ambayo ni safi kabisa yanayoweza tunaweza kuyatumia kwa ajili ya afya zetu na matumizi mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo upatikanaji wa maji kama alivyosema, si tu mjini mpaka vijijini, upatikanaji wa maji safi ni changamoto. Kwa hivyo basi, kama alivyosema yeye, atachukua ile changamoto na kutengeneza mfumo ambao wananchi wote majumbani watapata maji safi kupitia mabomba, na atayatoa bure, lakini ulipaji wake utarudisha zile chaji za ulipaji wake kupitia bili za maji. Pale unapokuwa unalipa bili za maji ndio unakatwa kidogo kidogo mpaka kile kiasi ambacho ungetakiwa kulipa mwanzoni. So ni kitu kizuri kwa sababu kwanza mnapata ile huduma bure, alafu kwa sababu sasa maji ni muhimu, lazima utumie, si ndio? Kwa sababu maji yashafika pale, ni muhimu, lazima utumie, hivyo utalipa kama ilivyokuwa kwenye sera ya umeme kwamba yeye atatoa umeme bure. Ulishaijenga nyumba yako, labda umejichanga changa kwa miaka 10, unahitaji maji na umeme. Kwa hiyo ukiunganisha maji, kosti za maji na umeme, unajikuta unatakiwa tena ujipange ndani ya miaka 3, 4 ili upate zile kosti za maji na umeme, ndio nyumbani kwako upate zile huduma ambazo pia ni muhimu. So yeye ameziona kwamba ni kama changamoto, kwa hiyo atatengeneza utaratibu mzuri wa kupewa hizo huduma bure, ikiwa ni maji pamoja na umeme. Alafu kwa sababu sasa tutahitaji kutumia, utalipa kama ni umeme utarudisha kwa ile njia ya kupata kwa zile token za luku taratibu taratibu, hata kama ni 300,000, 400,000 au 600,000 ambayo utakuwa kulipa kwa mkupuo, wakati huo huna, utakuwa unalipa taratibu taratibu pale unaponunua umeme ama unapolipa bili za maji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana hata kama itakuwa ni kwa miaka 2 au miaka 2 na zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu muhimu ambacho kinatekelezeka. Kwa hiyo sera zimetulia, na mimi tu niwaambie Watanzania wamsapoti mheshimiwa kupitia chama cha Makini ili aweze kukichukua hicho kiti sasa na kutekeleza hili. Na pia nitoe rai kwa vyama vingine vya siasa vyote vinavyogombea. Hiki ni kitu cha msingi sana. Yawezekana kwenye sera zao hawakukiona hiki, ila Makini wamekiona hiki. Kama kura tarehe 29 Oktoba hazitatosha kwa Mheshimiwa Kibonde kupitia chama cha Makini, kwa wale ambao watachukua serikali waweze kuliona hili na kulichukua ili walichukue kama changamoto na sera muhimu waweze kulifanyia kazi ili Watanzania tuweze kunufaika, kwa sababu wako kwenye lesi ya nafasi za urais wako wengi, anayepaswa kushinda ni mmoja na ndiye atakayeshika dola. Kama hatakuwa yeye, basi tushauri wale wagombea wengine wa urais waweze kuyachukua hivi vitu viwili. Ameongea vitu vingi, lakini hivi vitu viwili ni vitu vya muhimu sana, vinagusa maisha ya kila Mtanzania. Watanzania ni hali ya chini. Unajua kujenga nyumba kwa kuungaunga unaweza ukatumia miaka 3, 4 mpaka 5. Unaijenga mpaka unakuja kukamilika. Lakini sasa kuna huduma zingine ambazo unatakiwa uzipate kama hizi za maji na umeme, kosti zake tena zitakupasa utumie miaka 3. Kwa hiyo wale watakaopita, kama mheshimiwa, kama nilivyosema mwanzoni, hazitatosha kula. Wachukue hii kama changamoto, waifanyie kazi ili wananchi waweze kupata unafuu katika maisha yao.